Ujumbe huu ni wa Bwana kupitia Mama Mary Elisha wa Heartdwellers Africa, uliochapishwa tarehe 3 Mei mwaka 2023 na kutafsiriwa na Heartdwellers Swahili. Mama Mary Elisha alianza kwa kusema, habari ndugu na familia ya Heartdwellers, na sisi sote tuendelee kujilinda katikati ya imani yetu tukiwa tunashambuliwa. Hili ni jarida la kibinafsi nililohisi Bwana alitaka nishiriki nanyi kwa sababu ndoa nyingi zinakabiliwa na mashambulizi makali. Si rahisi kwa mtu yeyote hivi sasa, na katika ndoa Bwana huchagua mmoja ya wanandoa kuwa Kristo, mmoja ambaye atabeba mzigo mzito zaidi wa msalaba, ambaye ameitwa kujiweka chini. Kuweka chini maoni yake, tamaa na mapenzi yake kwa ajili ya kumpenda Mungu na kumpenda mwenzi wake kama vile Yesu alivyotufanyia. Mmoja wenu anapaswa kujisalimisha kwa Bwana. Kujisalimisha ili kurudi nyuma wakati shetani anataka kuleta shida na mgawanyiko, na mmoja wenu awe anaweza kuwa mtu wa kuomba msamaha kila wakati na kusamehe kila wakati, akifumbia macho mambo kwa ajili ya upendo kama Yesu alivyotupenda. Sio rahisi, lakini utii ni muhimu. Utiifu kwa Yesu na msukumo wa Roho Mtakatifu ni muhimu sana katika mienendo yetu ya Kikristo. Ni lazima tuongozwe naye na tuwe makini kwa uongozi na maelekezo yake. Mara nyingi, utii unaweza kuonekana kuwa wa kizuizi au hata usio wa haki, lakini Bwana anajua maadui wanaofuata, na ikiwa tungemwamini tutaweza kukwepa maumivu na shida nyingi za moyo. Kwa bahati mbaya kwangu mimi hupambana sana na kiburi changu, ubinafsi wangu na mara nyingi uasi. Katika ndoa huenda kuna mazingira au hali ambazo unajikuta uko ambazo hazikutendei haki. Unahisi hustahili kutendewa kwa namna fulani, kusemwa kwa namna fulani au vitendo visivyo vya haki vinavyotendewa kwako. Hilo linapotokea, mishale huruka na shetani huchochea kiburi chetu. Mama Mbarikiwa aliwahi kuniambia, unyenyekevu wa kweli hauna haki, hautoi madai na hauna matarajio. Unyenyekevu wa kweli ni kujiweka chini, na jameni, ninapambana na hilo. Nadhani wengi wetu tunahangaika na hilo, lakini huwa linainua kichwa chake mara nyingi katika ndoa na mahusiano. Tunaishi katika kizazi ambacho tunaambiwa hata kanisani kuwa na matarajio, kuwa na madai, na kwa hakika kujua haki zako na kuzifanya zijulikane, lakini hilo ni kinyume kabisa na Kristo. Aina ya upendo wa Kristo, na ninaamini kwamba ndivyo anatuita wengi wetu pia katika hilo sahihi. Anazifanya Roho Takatifu na ndoa takatifu kuwa mfano wa upendo wake, msamaha na huruma yake. Hiyo ina maana utakuwa dhabihu hai iliyopondwa mara kwa mara ili kutoa harufu nzuri ya kujisalimisha kwa mapenzi ya Mungu. Utalazimika kuishi kwa kusamehe 77 mara 7, wakati mara nyingi hautapata msamaha. Kwa bahati nzuri kwangu, Derek ndiye ambaye ni wa haraka sana kuomba msamaha.
Jamani, kiburi changu. Rhema niliyosoma asubuhi leo ilisema, inachukua mbili kupigana na moja, kukimbiza shetani. Nyuma yake ilisema, wanaanza na wewe kwanza kisha juu yake. Kataa mtazamo huu wa tabia ya kutojali, tubu na uombe. Nilifikiri, oh, Bwana ananipa siri iliyopangwa na mshale uliolengwa ambao unatujia. Nilijitia moyo na kujiambia wakati huu siwezi kubwabwa. Marylisha, zuia hisia zako. Siku chache zilizopita nilipata rhema ilisema niamini. Utii ni ulinzi wako. Najua maadui wako wanapanga nini. Kuwa mwaminifu kwangu. Nilifikiri sawa, Bwana, nilikuwa macho kwa hiyo nilipokea kadi hii asubuhi kisha nikaenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram. Rhema iliibuka kwenye ukurasa. Ilisema Roho Mtakatifu anapokuonya kuhusu jambo fulani, sikiliza. Nilikuwa kama jameni Bwana, sawa na kusikia kwa sauti na kwa umakini, nitafaulu mtihani huu. Kwa kweli, saa moja au mbili baadaye hali ilijidhihirisha na ilizimishwa haraka na nikafikiria kuwa sawa nimepita hiyo kwa urahisi. Lakini mshale halisi ulikuwa jioni hiyo na nilianguka na kutazama na kuzama.
Na kuzama.
Lakini mshale halisi ulikuwa jioni hiyo na nilianguka na kuzama. Adui alichochea kiburi changu na majibu ya Derek yalichochea kila aina ya hisia na kiburi changu kiliinua kichwa chake. Mabishano na hisia zake ziliendelea hadi asubuhi iliyofuata na nilikuwa najisikia vibaya. Kwa nini? Kwa sababu sikuwa mtiifu kwa maongozi na maonyo kutoka kwa Bwana, lakini badala yake niliruhusu mwili wangu utawale. Nilikuwa kwenye hali ngumu na ya uchungu. Kutokuwa na kitabu changu cha ahadi za Biblia, nisingeweza kupambanua mambo. Kwa hivyo, kwa uwazi kuliongeza pia mkanganyiko wangu wa kila kitu na nikakumbuka yale ambayo Yesu alisema kwamba wangefanya yote wawezayo kunifanya nitake kukata tamaa kabla ya sherehe ya kitamaduni ya uchumba, na hivyo ndivyo nilivyokuwa nikihisi. Nilisumbuka kuwashirikisha ujumbe huu kwani mtu aliniambia ujumbe zangu ni tofauti sana na za Mama Claire. Nilijua kabisa walichokuwa wanazungumza na najua Yesu anaonekana kushughulikia maisha yangu ya kibinafsi mara nyingi, lakini ninapotembea naye na kufanya chaneli hii inakuwa wazi zaidi na zaidi kwangu kwamba ndivyo ameniita kufanya. Kukua kitabu kinachotembea mbele yenu kuhusu rehema zake, nidhamu yake, upendo wake, njia zake na moyo wake kupitia safari yangu ya kibinafsi pamoja naye. Ili kila nafsi ya kawaida iweze kumuona Yesu wa kweli na jinsi anavyoshughulika na masuala ya maisha halisi, ili usije ukafanya kosa lile lile nililofanya. Na kama unajua yeye ni mwema, rehema na upate ujasiri wa kuinuka tena. Ushauri huu si wa ndoa tu, bali unaweza kufunika aina zote za mahusiano katika maisha yetu. Kwa hiyo, baada ya anguko hili, Nilipigwa si tu na hisia zangu bali na mashetani mfululizo. Wanatujaribu kila mara tuenende kimwili na unapofanya hivyo wanakurukia kwa hukumu na hatia. Mojawapo ya njia wanachochea kiburi changu katika ndoa hii ni kuniambia kila wakati kuwa mimi ni mjinga kwa hili na mjinga kwa hilo. Kwa akili ya kawaida kile nilichovumilia na kupitia, wengi wangesema mimi ni mpumbavu kwa sababu hawajui mapenzi ya Mungu au hawaelewi anachofanya. Na kiburi changu kinakubali mara nyingi kuniambia usikubali kuwa mjinga. Sema hivi, tetea haki zako, ujue kinachoendelea na kadhalika. Lakini wakati huu nilisinywa na niliinuka na kusema hapana, shetani, mimi si mpumbavu nikifanya na kusalia katika mapenzi ya Mungu. Wewe ndiye mpumbavu. Ukiwa na utukufu wa Mungu, ukisimama mbele zake mchana na usiku, kumwabudu na kuwa mkuu juu ya malaika wote wa mbinguni. Lakini kwa kiburi chako uliuza yote hayo. Kwa nini? Hakuna kitu, na sasa uko duni na umehukumiwa kuzimu milele. Hapana, wewe ndiye mjinga. Nilidhani wow, sawa, Roho Mtakatifu, nitatumia hiyo kuanzia sasa kwa sababu wanatesa akili yangu, wema wangu na mapendekezo haya. Huu ndio mwisho wa sehemu ya kwanza ya ujumbe huu.